Luka part 6c na subtopic ni kwamba asipokuwapo mwenye kufasiri, asipokuwapo mwenye kufasiri. Niko na wiki 3, nafaa niwe nimekamilisha somo hili. Next year tuanze somo lingine jipya ama mfululizo mwingine mpya. So you will bear with me. Nitajaribu kukimbisha kidogo ili wiki zimebaki mbili nimalizie vipande ama kipande ambacho kitakuwa kimebaki. So leo nitapita pita kidogo kwa haraka kidogo. Kama utakuwa mwandishi mzuri utajitahidi. So fasiri ya Luka part 6c na tulijiuliza kwamba asipokuwapo mtu wa kufasiri, Luka imenenwa asipokuwapo mtu wa kufasiri, na tuliona kwamba Biblia inaposema asipokuwapo mtu wa kufasiri, asipokuwapo mfasiri, manake hana maana kwamba watu hawawezi haina maana kwamba complete kanisani hakuna mtu wa kufasiri. Kipawa cha kufasiri Luka ni kipawa kati ya vipawa 9. So kiko ndani ya kila mwamini. So kila mwamini anaweza kufanya nini? Kufasiri Luka. So anaposema asipokuwapo wa kufasiri, ana maana kwamba aliyenena Luka ndio alitegemewa afanye nini? Aseme alicho kinena. So kama hana fasiri, ndio sababu anasema kama asipokuwapo mfasiri. So haina maana kanisa nzima hakuna mtu wa kufasiri. Hallelujah. So 1 Corinthians chapter 14 30, 1 Corinthians chapter 14 soma 31 na 32. Takimbia kidogo.
Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 31. Kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu
Nyinyi nyote mnaweza So kuhutubu, neno kuhutubu ni simsemo ile ya Kisungu, to prophesy.
kuhutubu.
So kanisa lote linaweza kufanya nini? Kuprophesy. Prophecy inatokana na, come on please, are we here? Tuko kwenye mjengo, tuko hapa. Prophecy ni matokeo ya fasiri ya Luka. Yes. Prophecy ni matokeo ya kunena kwa Luka. Alafu unapofasiri inatoka nini? Prophecy. Hallelujah. Inatoka unabii. So 32.
Hiyo haijaisha 31.
Oh, kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhudumu mmoja mmoja, si ndio?
Yes.
Ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe. So prophecy, watu wanapata kujifunza, wanapata kufarijiwa. Ehe.
Na roho za manabii huwatii manabii.
Roho za manabii huwatii manabii. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema roho za manabii, manake anazungumza mambo ya rohoni. Anazungumza mambo ya rohoni kwamba yako katika mamlaka ya, ama yako katika control ya wanaotoa unabii. Mambo ya rohoni yako katika control ya wanaotoa unabii. Mambo ya rohoni yako katika control ya wanaotoa unabii. Yaani hilo neno uwatii ni kwamba Luka na fasiri ya Luka siko katika control, siko katika mamlaka ya mnenaji. Luka na fasiri ziko katika uweza wa anayesema, mnenaji. Hivyo hili neno uwatii haliko kuzungumzia watu. Neno uwatii haliko katika kuzungumzia watu, bali zile karama au mambo ya rohoni. So karama au mambo ya rohoni uwatii wanenaji. Yako mambo ya rohoni yako katika control ya wanenaji. Hayakuji tu kulipuka. No. Ni wewe unaamua leo nitatumia neno la maarifa ama nitatoa neno la hekima ama leo nitahudumu katika kipawa. Tunaelewa tuna vipawa 9.
Na vipawa tisa ambavyo viko ndani ya kila mwamini vimewekwa katika makurubu mangapi? Pigeni tata makofi. Vipawa tisa viko ndani ya kila mwamini. Vipawa tisa na viko katika makundi matatu. Kikundi cha kwanza tulisemaje? Ni yes, karama za usemi. Karama za usemi, hapo ndio tunapata kunena kwa lugha, kufasiri lugha na unabii. Are we together? Tuko pamoja? Kikundi cha tatu ni kupambanua nini? Karama za mafunuo, sorry. Karama za mafunuo. Katika karama za mafunuo kuna neno la maarifa, kuna neno la hekima na kuna kupambanua roho. Haleluya. Alafu kuna kikundi cha tatu zinaitwa power gifts ama karama za nguvu. Karama za uwezo, karama za nguvu. Hapo ndio kuna uponyaji, hapo ndio kuna imani, hapo ndio kuna matendo ya miujiza. Haleluya. So wewe mwenyewe unaweza ukaamua leo nitatumia kipawa gani kuhudumu kwa watu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So mambo ya rohoni yako chini ya utawala wa mwamini. Mambo ya rohoni ambayo nimetaja. Mambo ya rohoni ambayo tumeyataja tayari. Vipawa tisa ambavyo viko in three groups. So mambo hayo ya rohoni yako chini ya utawala wa mwamini. Hivyo mwamini anaweza kucontrol. Mwamini anaweza kucontrol. Mwamini anaweza kucontrol. Mwamini anaweza akaamua mwenyewe kusema chini au aseme, yani mwamini anaweza kuamua mwenyewe kusema na kanisa au aendelee kusema chini, yani na nafsi yake na Mungu. Mwamini anaweza akaamua kusema na kanisa au aendelee kusema chini, yani na nafsi yake na Mungu. Maana anaposema asipokuwepo wa kufasiri, manake na aendelee kusema na nafsi yake na pamoja na Mungu. So mwamini anaweza akaamua leo nataka kusema na kanisa. So mambo ya rohoni yako katika utawala wa mwamini. Kumbuka mstari wa 31. Anasema, kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja ili watu wapate kujifunza na wote wafarijiwe. Hivyo huwezi ukasema, oh, eti roho alinishinda. Yaani sasa nakwambia roho alinishinda, nikashindwa kujidhibiti, nikashindwa kujicontrol. Huwezi ukasema hivyo. Eti wakati fulani fulani alipokuwa anaongea nami nilishindwa, nami nikalipuka. Biblia inasema mambo ya rohoni yako chini ya utawala wa waamini. Wewe ndio una control. So utasikia mwingine anasema wakati fulani alikuwa ananena, nakwambia nilistukia tu nimelipuka. You can control it. Hallelujah. Kwa sababu Paul anapeana order. Huyu ananena kwa lugha, huyu anaona, chukulia watu watatu wananena kwa lugha. Si vizuri kanisa limetulia, watu watatu wakinena kwa lugha at the same time na waanze kufasiri at the same time. That is confusion. Hallelujah. Ndio sababu anaitwa si Mungu wa nini? Wa machafuko. So inamaanisha kama kanisa limetulia, watatu wameanza kunena kwa lugha, tunafaa tubaki na mmoja kwanza. Baada ya kumaliza kunena kwa lugha afasiri.
alafu huyo mwingine achukue. Akimaliza, alafu huyo mwingine achukue. Glory to God. Si wote wananena kwa lugha wakati kanisa limenya. Kumbuka hii ni tofauti na wakati tumeamuriwa tuombe zote pamoja. Lakini wakati tumetulia hivi, huyu amelipuka, huyu, yani huyu ananena kwa lugha, huyu ananena kwa lugha, huyu ananena kwa lugha, watu watatu. So tutatarajia wakimaliza wafasiri. So tutasikia fasiri ya nani at the same time? Haiwezekani. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So utasikia mtu anasema, nakwambia mimi mwenyewe nilishindwa kujizuia. Na Mungu alikuwa anataka kusema neno. Mungu alikuwa anataka kusema neno nikashindwa kujizuia. You need to control it. Chukulia, si kila ujumbe. Kuna jumbe ziko very sensitive, zinahitaji sipewe mtu individual. Tuko pamoja? So huwezi ukachukua ujumbe individual wa mtu alafu ufanye nini? Yes, utakuwa ndio Biblia huwa inasema yule ambaye anaona si amepungukiwa, ile ya Yakobo, si amepungukiwa ama hana hekima na aombe. Yes. Hapo hekima ambayo unaomba ni hekima namna ya kupresent mambo, namna ya kufanya vitu. So omba. Either huna hekima ya kuwasilisha jambo, omba Mungu akupe hekima namna ya kuwasilisha. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So mambo ya rohoni manake yako chini ya uweza wa mwamini. Chini ya uwezo wa mwamini. Nisomee 31 tena.
Sura 31. Kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe.
Ili watu wapate nini? Kujifunza. Ni ili, yani hapo anaposema ili watu wapate kujifunza, anamaanisha ili wapate maelekezo. Ili wapate maelekezo. Tunapokuwa kanisani, kila mwamini anataka maelekezo. Mmoja anaweza akanena akafasiri, mwingine akanena akafasiri, mwingine akanena mmoja mmoja, ili kwamba tupate kujifunza. Tunajifunzaje? Ni wakati tumepata yale maelekezo. Glory to God. Glory to God. Ulikuwa umekwama kwenye njia panda, haujui lipi nifanye, hauna ndamuaje hapa. So kwenye kanisa unaweza ukapata maelekezo na ukajifunza, sasa nimepata cha kufanya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So wakati wote ukija kanisani, by the way, wakati unaona umekwama, ona watoto wakae chini watulie please. Wakati umekwama, wakati umekwama, si wakati mzuri wa kukaa nyumbani. Kama umeshindwa cha kufanya, mambo yamekuwa mengi, unashindwa nifanye nini, si wakati wa kuamua kukaa kwa nyumba. Maana kukaa kwa nyumba umeruhusu shetani naye apate nafasi ya kukuhubiria pia. Utakapokuja kanisani, litatolewa neno la maarifa, litatolewa neno la hekima, unabii utatolewa na utapata maelekezo. Haleluya. Utatolewa kwenye njia panda na utajua hakika hiki ndicho nahitaji kufanya. Haleluya. So wakati umekwama si wakati mzuri wa kukaa kwa nyumba. Sikiza, wakati mmekosana na bibi na bwana, si wakati mzuri wa mmoja kuamua kukaa kwa nyumba. Shetani atakufyonza. Na wacha nisiwatanganye. Shetani akitaka yani vita vya shetani dhidi ya mwamini ni kumfanya mwamini asikusanyike pamoja na waamini. So kuipa kwa kwanza shetani huwa anaipa ni ya kuondoe kwenye kusanyiko. Akisha kuondoa kwenye kusanyiko, ataanza kukuonyesha ubaya wa kusanyiko. Atakufanya moyo wako uchukie kusanyiko la wana wa Mungu. Sasa hapo ndio aanza kukuambia what next. Atakufyonza. Haleluya. Ndio sababu hata kama mambo yamekuwa mengi namna gani, kama kuna kitu ufai kuacha ni kusanyiko Sababu hapo utapata marekebisho, utapata kutiwa nguvu, utafarijika. Hallelujah. Glory to God. Kama Bwana ameleta shida kwa ndoa, ni kanisani tu atapata maonyo. Kama bibi ameleta shida, ni kanisani atapata nini? Maonyo. Lakini si kukaa kwa nyumba. Kukaa kwa nyumba umeruhusu shetani akutembelee. Na kweli shetani huwa sileki. Mhubiri mmoja ameshaisema hivi, mimi ningekuwa shetani, yeye sasa. Waja vile watu wanafikiria tu akiokoka anafaa tembee tu maisha mzuri nywe. Anasema hebu nikuulize swali. Waja sasa si huyo. Wacha tujifanyie sisi wenyewe. Wewe unajua muamini kama mtu kama hajaokoka ni makao ya nani? Ya shetani. Wakati ameokoka amehama ufalme. So amehama makao, ni makao ya Mungu. Sasa wewe ungekuwa ndio shetani, huyu mtu amekutoroka. Wewe ndio shetani. Ungefurahia kweli? Utamwacha na amani? Yule pastor akasema nitapika ndoa. Ndoa ikielekea kupona nimepika, nimeleta magonjwa afya yake. Magonjwa akiendelea wakati anatafuta uponyaji, maana najua kwa Yesu atapona. Wakati anakuja aombewe apate uponyaji, nimepika kasi. Akiendelea endelea nimepika familia iliyosaliwa ndani. Machukizo, wamemchukia, unasikia amesingisiwa kwa plot, sijui nini. Yaani hakuna rest. Ndio sababu tunajifunza na Pastor Joshua kwamba hati na mkataba, kuna mambo ambayo Biblia imesema kutuhusu, haipingiki, haibatilishwi, unahitaji kuyajua. Wakati shetani anakutembelea, unasimama na hati na mkataba wa Bwana. Haleluya. Unasema mimi nimepona katika Kristo, nimetakaswa, nimesamehewa. Haleluya. Mtu anaweza kuwa mgonjwa na akafikiria kwamba ni kwa sababu ya makosa aliyofanya ndio imepelekea akonjeke, si ndio? Ndani ya Yesu unafaa usimame kwamba nimesamehewa katika Kristo. Haleluya. So kama hiyo conscience ya kukwambia ulikosea ndio sababu wewe umepigwa na Mungu, unaondoa. Glory to God. So shetani anataka kuteke, lakini unahitaji usikose kukusanyika na wana wa Mungu kama wengine wanavyofanya. Glory to God. So ndani ya kanisa tunapata nini? Maelekezo. Tunapata maelekezo. So waamini wanapokuwa wanatoa unabii ambapo ni lugha na fasiri, kanisa hujengwa. Waamini wanapokuwa wanatoa unabii ambapo ni lugha na fasiri, kanisa hujengwa. Kanisa hujengwa. Kanisa hupokea maelekezo. Kanisa hupokea maelekezo. Kanisa hufaitiwa, linafaitiwa, linafaitiwa ama linafaitiwa. Kanisa linapata kufaitiwa. So waamini wanapokuwa wanatoa unabii ambapo ni lugha na fasiri, kanisa hujengwa, kanisa hupokea maelekezo na pia hufaitiwa. Faitiwa. Maelekezo hutolewa kwa lugha na fasiri. Maelekezo hutolewa kwa lugha na fasiri. Maelekezo hutolewa kwa lugha na fasiri. So kwenye mstari wa 31 anasema mmoja mmoja. Anazungumza kwamba anasema kwamba kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja. Mmoja mmoja anamaanisha kwamba lugha na fasiri maanake siko katika control ya muamini. Ana maana kusema mmoja mmoja, unaweza kuhutubu mmoja mmoja, anamaanisha kwamba lugha na fasiri siko katika control ya muamini. Siko katika control ya muamini. Mmoja anaweza akapewa ruhusa akanena kwa lugha akafasiri, mwingine akanena kwa lugha akafasiri. So si nataka hapa tuteke sikio vizuri. Si swala kusema roho alinishinda nikalipuka wakati alikuwa anatoa unabii na mimi nikalipuka. Sasa huyu anatoa unabii, wewe unalipuka, unaanza kunena kwa lugha wakati huyu anatoa unabii. That is confusion. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Ona, kiongozi amesimama anatuongoza kwa kunena kwa lugha na kufasiri. Si kiongozi akituongoza maombi anafanya hivyo. Maana hafai tu anene throughout. Ni vizuri ananena na kufasiri. So wakati kiongozi yuko hapa ananena kwa lugha, hata sisi tutanena kwa lugha. Wakati kiongozi anaanza kufasiri lugha, wakati anatoa fasiri, Na mimi nafaa niwe ninatega sikio anachokuwa anasema kwa ufahamu wa kawaida. Haleluya. So na mimi nitakichukua anachokisema kwa lugha ya kawaida, nitakiweka kwenye ulimi, nitakinena kwa lugha. Haleluya. Ili kukiweka kwenye moyo wangu. Glory to God. Glory to God. Sasa shida huwa tunafanya ni hii. Kiongozi ananena lepra do se gra da do lepra de. Ananena kwa lugha, ananena kwa lugha. So wakati anaanza kufasiri na wewe unaanza kufasiri. That is confusion. Sasa yeye anafasiri, wewe unafasiri. Which is which? Maana kiongozi akiwa hapa ni sauti ya Mungu kwa wasikilizaji. Narudia, kiongozi anapokuweko hapa mbele ni sauti ya Mungu kwa wanaosikiliza. So anaponena kwa lugha inamata sana fasiri anayoitoa, unahitaji uipokee, uisikilize. Sasa anatoa fasiri na wewe unatoa fasiri kule. Sasa ile ananena kwa lugha, hata wewe unanena kwa lugha. Yes. Wakati anaanza kutoa fasiri na wewe neno umeanza kutoa fasiri. Sasa sikia. Yeye ananena kwa lugha alafu anatoa fasiri, anasema kwamba Bwana anatujenga, Bwana anatusimamisha, Bwana amekusudia kutenda kazi njema katikati yetu. Na wewe unatoa fasiri nasema hivi, ndugu yangu kule nyumbani apate mchumba, maisha yamekuwa mazito, apate mchumba. Sasa which is which? Utasikiliza cha kiongozi ambaye sasa kwa saa hiyo hiyo ndio sauti ya Mungu, ama wewe utatoa fasiri ya nyumbani? Ndio sababu wakati tunapokuwa kwenye kusanyiko, tunapoomba ni vizuri kumfuata nani? Kiongozi. Maana kiongozi ndio sauti ya Mungu. Mungu anampa maelekezo nini cha kufanya wakati ule. Haya, anaomba, anatoa fasiri ya kanisa kuinuliwa na kujengwa, na wewe unatoa fasiri kwamba usipoteze kazi. So maombi yako ya fasiri kwamba usipoteze kazi haitafanya kazi kwa sababu unajichanganya. Mungu ni Mungu wa order. Glory to God. Glory to God. Sema Mungu ni Mungu wa order. Yes. So roho za manabii watii manabii, yani mambo ya rohoni yako chini ya utawala wa waamini. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to Jesus. So kutosema na kanisa ni wewe unaamua. Yaani unaweza tu kuendelea kusema chini na chini ama useme na kanisa. So, mambo ya kusema, yani kutosema na kanisa ni muamini ataamua. Anaweza akaamua endelee kunena kwa lugha chini, manake anajijenga nafsi yake na ananena na Mungu, au anaweza akaamua kusema na kanisa ili kwamba lipate kusikia. Glory to God. Glory to Jesus. Ninaomba hiyo pia, ninaomba kwamba uipokee kwa jina la Yesu. Wakati kanisa linakuwa limetulia, angalau kupatikana watu ambao wananena kwa lugha na wanafasiri. Glory to God. Si kwa sababu sasa kiongozi amesema kwamba na tutulie, alafu tunatulia kimya. By the way, we are funny. No, we are still learning. Oh, najua. Yes, glory. So wakati kiongozi anasema na tutulie, anakuanga amepeana nafasi kwa ujumbe uletwe. So wakati kiongozi amesema tutulie, halafu sisi wote tumetulia nginzi mpaka inaishia.
Lakini
No. Wakati tumetulia ni wakati ambapo kiongozi anaruhusu kwamba kama kunaye aliye na ujumbe na afanye nini? Awasilishe. So unaweza ukafanya nini? Ukaanza kunena kwa lugha kwa sauti, alafu fasiri.
umetuongeza kitu kipya kwa ile ulitufunza. So tutaanza tena na hiyo, tutaendeleza hiyo. Ilikuwa tusikize kiongozi, sasa umeintroduce kitu kingine ya kwamba anapotulia ni nafasi.
Yes. Maana tunaona kiongozi ametulia, amewapa nafasi sasa kwamba tutulie sasa mbele za tutulie katika uwepo wa Bwana. So haina maana so kiongozi aidha hana cha kusema, si ndio? Ama wakati alikuwa anawaongoza alikuwa akisema kwa lugha na kufasiri. Sasa haina maana kiongozi peke yake ndiye ana ujumbe. Sisi wote hapa kuna ujumbe, si ndio? Narudia. Roho za manabii watii manabii. Maana mambo ya rohoni yako chini ya utawala wa mwamini. Unaweza ukaamua kujenga kanisa.
Hata nikianzia hapa mpaka hapa hivi, huwezi niambia humu mwote hakuna mtu ana kitu ati cha kujenga kanisa. Si ni kweli? Kila mtu hapa ana ujumbe. So ni wakati ambapo umepewa hiyo ruhusa, maana kuna uwezekano wakati alikuwa anaomba, akiomba, akitembea, akitupeleka kwenye maombi hivyo hivyo, ulikuwa na ujumbe lakini ulishindwa namna nifanyeje. So utamngojea kiongozi, aidha amepewa maelekezo na Bwana akiwa hapo mbele kwamba kuna ujumbe miongoni mwenu. So patiana nafasi. So anaweza akasema basi tutulie, manake aliye na ujumbe afanye nini? Ajitokeze. Glory to God. Ananena kwa lugha na sisi tumenyamaza, alafu anaanza kufasiri, alafu tunapokea kwa furaha. Glory to God. Glory to Jesus. So ukitaka kulifaidia kanisa ni wewe unaamua. Ukitaka kulifaidia kanisa ama ukitaka kulijenga kanisa ama ukitaka kulifaidia, yani ni kuleta faida kwa kanisa. Ukitaka kulifaidia kanisa ama kulijenga kanisa ni wewe unaamua, sio kwamba Roho ndio anaanza kukwambia eti sasa wewe anza kusema hivi. Hapana. Wengine wanangojea Roho aseme sasa lipuka. Wanangojea Roho aanze kuambia haya, anza kusema. Ujumbe uko ndani ya roho ya uzao mpya. Roho ya uzao mpya na Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho zetu, roho ya uzao mpya. Manake roho ya uzao mpya, wakati unanena kwa lugha, manake unanena mambo ya rohoni. So roho inajua na roho ya Mungu anajua. So roho yako inahitaji, wakati wanakuwa wananena, utakuta kwamba inajaribu kuweka signal kwenye nia yako. Kuna signal, kuna mwangaza unakuja kwenye nia. Manake ina kusignal, kuna ujumbe, kuna ujumbe. Ni roho ya uzao mpya, si roho anakusukuma sasa anza kusema. Glory to God. Tutaona pia kwenye Matendo ya Mitume, wakati walianza kunena kwa lugha, si roho aliwasukuma anzeni kunena. Glory to God. Glory to God. Hapa ni wangapi huwa wanapata ujumbe lakini wanashindwa, wanaogopa, hofu. Kunena tu kwa lugha, watu wamenyamaza, aanze kunena kwa lugha alafu afasiri. We. Wakati huwa nasema tufanye practically na kuondolea hofu. So tunafaa tuige huo mtindo. Si lazima waseme tushikane watatu. No, unaweza ukajitokeza kanena kwa lugha wakati tumetulia. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So ni wewe unaanza kusema. Ni wewe mwenyewe utaanza kusema. Haungojei Roho akuamuru ndio useme. Ni wewe utaanza kusema na ungojei Roho akuamue ndio useme, akuamuru ndio useme. Nataka tuangalie neno unabii. Hilo neno roho za manabii. 1 Corinthians chapter 12 verse 10. Kwa haraka kidogo. Nataka tuone hilo neno unabii, roho za manabii. Roho hilo unabii pale ama manabii. Roho za neno hilo, hebu soma 1 Corinthians chapter 12 verse 10.
Mstari wa 10. Na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii.
Yes. Yes. So mwingine nini?
Unabii.
Unabii. Mwingine nini?
Kupambanua
Unabii. King James ametumia prophecy, si ndio? Ni neno la Kigiriki eh? Eh? Neno gani la Kigiriki hilo neno? Si mtu apaze sauti juu kama mwenye amefika pale. Neno gani la Kigiriki? Neno unabii. Eh? Kitola kiwezi touch touch haraka simu. Kama huwezi touch touch haraka keyboard utacheza lini? Keyboard mkono inafaa iwe haraka haraka.
Profeteia.
Eh?
Teia.
Pro?
Feteia.
Pro?
Feteia.
Propheteia. Propheteia, si ndio? Ni neno propheteia, propheteia. Alafu kuna hili neno, hebu sasa enda kwa hili neno liko kwa roho za manabii uone tofauti pale.
Roho za manabii ile ya 1 Corinthians 14:32. Roho za manabii hapo ni neno gani?
Hapo ametumia prophetess.
Ha?
Prophetess.
Ha?
Prophetess.
1 Corinthians
14:32.
14:32. King James ametumia neno gani?
Prophets.
Prophets. Na King, na nini? Kigiriki chake ni Prophetess.
Prophetess.
Ni prophetess. Are you sure?
Yeah, imeandikwa prophetess.
Sikatai mimi. Ninauliza tu, are you sure?
Tuko sure.
Ila are you sure? Ila uko sure kweli wewe? Unaonaje? Prophetess. Jipigia makofi prophetess. Hata usijipigia makofi kwa sababu umeshachelewa.
Haitwangi sauti. Hii haitwangi.
Oh, mlipiga. Hii nayo hii. Hii. Oh, ukipika hivi ya juu na pikia watu wengine. Eh? Prophetess maana yake ni kutabiri, si ndio? Eh? Maana yake ni kutabiri. Eh?
Prophetess ni prophet.
Ni prophets.
Nabii, prophet.
Alafu hiyo propheteia ndio?
Yes.
Eh? Prophecy. Lina maana gani kwenye Kigiriki chake? Eh? Chap chap bwana. Nakula muda wangu.
It's not prediction.
Eh?
Prediction.
Prediction alafu pia? Eh? Eh? Ina maana moja tu. Eh? First Corinthians chapter 12 verse 10. Propheteia. Lina maana moja
Prediction.
peke yake. Ulimeandika tu peke yake hapo. Prediction. Eh? Predict. Manake mtu anasema chini ya uvuvio, yani mtu kusema chini ya uvuvio wa roho. Si kitu na predict kama kiakili. Unasema chini ya uvuvio wa roho. Sio kitu ambacho unatoa unaota usiku alafu unakuja kusema. Ati unaota usiku alafu unakuja kusema. Ni kitu kinatokea, yani kitu ambacho kinatokea saa hiyo. Na unaanza kinatokea, unafufiwa alafu unaanza kutamka kwa kinywa chako. Unaanza kutamka, unaanza kusema. Kwenda kulala usiku wote ndoto si unabii. Glory to God. Kusema unabii manake ni uvuvio wa roho. Kitu ambacho umeota usiku sio unabii. Tuko pamoja? Ukiota ndoto sio nini? Unabii ni kitu ambacho unafufiwa saa hiyo. Watu unanena kwa lugha alafu unafufiwa, unapewa, unaona cha kusema. Moyo wako unafufiwa, Bwana anaweka ujumbe ndani ya moyo wako. Unatamka kwa kinywa chako. Matendo ya Mitume 2:16-17. Matendo ya Mitume 2:16-17.
Mstari wa 16. Anasema, lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli.
Jambo hili so ni amenukuu Yoeli. Mpaka ametaja Yoeli.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu.
Siku za mwisho asema Mungu.
Nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Yoeli 2:28 mpaka 29. Maana hapo ndio amenukuu. Mtu anaweza kutusomea haraka?
Yoeli 2 mstari wa 28.
Na 29.
Anasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili na wana wenu waume kwa wake watatabiri.
Wote wenye mwili hapa sio dunia mzima, ni wale ambao wameamini katika Injili.
Watatabiri, wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono.
Wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona nini? Maono. Kuna neno watatabiri. Watatabiri kwa Kiebrania ni neno naba. N-A-B-A. B for boy. Naba. Linamaanisha to prophecy. Neno unabii. Kumbuka tunaangalia neno unabii. Neno unabii. Kiebrania pale ni neno watatabiri. Ni neno gani? Naba, naba. Mwingine anasema prophetess. Nasikia sauti ya chini kama prophetess. Ni neno naba. Linamaanisha tu prophecy. Ama mtu anakuwa under influence of divine spirit. Unakuwa under influence of divine spirit. Influence of divine spirit. Kuongea kwa uvuvio wa roho. So unabii ni mtu kuongea kwa uvuvio wa roho. Ona, unajua tukija kwa mambo ya unabii, mtu mwingine nisikia mtumishi mwingine akisema hivi, walikuwa kwenye mkutano. So kukawa na mama pale. So wakati mhudumu alianza kusema kuhusu maisha yake, huyu mama akauliza hivi, na nani alimwambia mambo yangu? Ni nani alimwambia mambo yangu? Sasa mama ajui kwamba huyu mtu ako chini ya uweza wa roho na anaona katika maisha yake. Haleluya. So tusipojifunza, ndio wakati mwingine mtu anapotoa unabii utasikia mtu mwingine atasema ama aliambiwa. Ukisikia mtu ana doubt ni kama aliambiwa, inamaanisha hajafunzwa vizuri. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Ona, mtu akitoa neno la maarifa, neno la maarifa ni kile ambacho kina happen. So wakati mtu anatoa neno la maarifa, unajua utasemaje? Nani alimwambia? Nani alimwambia mambo yako? Amesema kila kitu. One mpaka set. Bwana Yesu asifiwe. Nani amemwambia? Anakuwa ako chini ya uvuvio wa roho. Linamaanisha pia kuzungumza toka kwa mwingine. Neno unabii linamaanisha kuzungumza kutoka kwa mwingine. Kuzungumza kutoka kwa mwingine. Unajua Mungu anazungumza kupitia, yani wewe unakuwa unazungumza kutoka kwa Mungu. So Mungu ananena kwako, ama Mungu anazungumza Mungu anazungumza kupitia kinywa chako wewe. So si maneno yako mwenyewe, ni maneno toka kwa Mungu direct kuja kwa watu wengine, lakini inapitia kwako ndio iende kwa watu wengine. Prophecy nini? Unabii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na pia linazungumzia kuongea kile ambacho kinaenda kutokea. Neno unabii pia linamaanisha pia kuzungumza kile ambacho kinaenda, unakuzungumza kitu ambacho kinaenda kutokea. Kumbuka manabii wa Agano la Kale walizungumza kwamba Kristo atakuja kuteswa, atasulubishwa. So walizungumza kitu ambacho kitakuja kutokea miaka mingi, miaka ya baadaye. Glory to God. So kunaitwa kutabiri ama unaweza sema to predict. To predict. Neno hili limetumika mara 114 kwa Old Testament. Neno hili naba ama neno unabii. Neno hili limetumika mara 114 katika vitabu vya Agano la Kale. Lilitumika kwa manabii sehemu kubwa. Na uwe makini tafadhali. Lilitumika kwa manabii kwa sehemu kubwa. Narudia, neno unabii. Hili neno unabii limetumika mara 114 kwa vitabu vya Agano la Kale, na limetumika kwa manabii sehemu kubwa, alafu sehemu kidogo kwa wale ambao sio manabii.
Sehemu kidogo kwa wale ambao sio manabii. Sehemu kidogo kwa wale ambao sio manabii. Asilimia ama 85% limetumika kwa manabii wa Mungu. 85% limetumika kwa manabii wa Mungu. Hili neno 85% limetumika, neno unabii limetumika kwa manabii wa Mungu. Alafu kama 10% limetumika kwa watu ambao sio manabii wa Mungu. Au unaweza sema hiyo 15%, yani 15% yenye imebaki, unaweza kusema kwamba halijatumika kwa wale ambao sio manabii wa Mungu. So kiwango kikubwa limezungumza kwa manabii wa Mungu, alafu kiwango kidogo limezungumza kwa wale ambao sio manabii.